69Mediatz exclusive update.
Habari za asubuhi wanahabari. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Nafikiri maandalizi ambayo tumeyafanya nchini Misri ni maandalizi makubwa, maandalizi mazuri ambayo naamini wanasimba wataenda kufurahi katika msimu huu. Lakini kuelekea katika game ya kesho, kama nilivyosema awali tumejipanga vizuri. Mwalimu pamoja na benchi lake wametupatia mbinu za kukabili mchezo wa kesho, kwa sababu tayari kwa tunafahamu tunakuja kukutana na mpinzani gani, na ukizingatia ni aina ya mechi ambayo tunakuja kuanza msimu, lakini pia ni mechi ya Simba Day, ni mechi ya sikukuu kwa wanasimba. Kwa hiyo wanasimba kesho watajitokeza kwa wingi, tumewaandalia kitu kizuri, naamini watafurahi kesho.
Nahodha, unabeba mzigo wa club kwa upande wa wachezaji ukiwa ni daraja kati ya wachezaji pamoja na viongozi, kwa kikosi ambacho kimesajiliwa ambacho kesho mashabiki watakwenda kukitazama, kwako unakizungumzia?
Kikosi kizuri, kama mwalimu alivyosema hapa kwamba kumekuwa na average nzuri ya vijana wengi. Kwa hiyo tutakuwa na msimu bora, na naamini kwa mazoezi ambayo tumeyafanya nchini Misri na mwalimu kwa mbinu zake ambazo anazipatia, niseme tu kwamba tutakuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo wanasimba kikubwa wao tu wajiandae kutusupport kama kawaida yao ambao wanatusupport kila siku. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri na tunatumikia klabu yetu, na kwa mwaka huu tuweze kupata mataji.
Maswali kwa captain, sogea hapa tafadhali,
Mohamed Hussein, naitwa Eliabu kutoka 69Mediatz.
ongeza sauti kidogo.
Swali langu kwako ni umekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao wamefanya vizuri katika kipindi cha msimu unaanza. Tunakumbuka jana usiku ulipata tuzo, tunaomba utuambie umejipangaje wewe katika eneo lako. Sasa hivi umeletea mchezaji mwingine wa kimataifa kwenye eneo lako la ushindaji, binafsi umejipangaje kumaintain kile ambacho umekionyesha msimu uliopita?
Swali zuri. Mimi ni mchezaji wa Simba, aliyekuja pia ni mchezaji wa Simba. Nafikiri jukumu la kwanza kwa mchezaji ni kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu. Nikipata nafasi nitaitumikia klabu yangu, lakini mwenzangu pia akipata nafasi ataitumikia klabu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio na si mchezaji kwanza, klabu mbele. Kwa hiyo kikubwa tupo kama wachezaji tunashirikiana kuhakikisha kwamba tutaifikisha Simba katika mafanikio.
Zimbwe, misimu mitatu iliyopita haijawa bora sana kwa Simba, lakini hapa tunavyozungumza tiketi za kuelekea mechi ya kesho zimeshamalizika. Hii inaacha statement gani kwa wachezaji, lakini inatengeneza deni gani kwenu kwa namna ambavyo mashabiki wanavyochukulia ukubwa wa Simba Day?
Niseme tu kwamba ni ujumbe tosha kwetu sisi wachezaji, kwa sababu ukiangalia misimu mitatu nyuma hatujafanya vizuri, lakini siku tatu kabla uwanja umeweza kujaa, umetangazwa kwamba uwanja umejaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanasimba wanaipenda timu yao, lakini ni ujumbe kwetu sisi wachezaji kuhakikisha kwamba hawa ambao wanalipa viingilio wanaipenda timu yao, tuhakikishe kwamba tunarudisha furaha kwao. Kwa hiyo kikubwa tu tumejiandaa kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri na tunaweza kufikia malengo ya timu.
Shaba, mashabiki wengi wa Simba wana hamu ya kuiona Simba ikiwa na umepata nafasi ya kuweka kambi pale Misri. Unawaahidi nini mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo umekiona kikosi pale Misri?
Kikubwa nachowaahidi ni kufanya vizuri msimu huu. Misimu mitatu nyuma hatujafanya vizuri, kwa hiyo msimu huu tuna deni kubwa ambalo tunakuwa tulikamilishe. Kwa hiyo kikubwa tu kama nilivyosema kwamba wanasimba watuombee dua, na kikubwa tunaona kwamba wanatusupport kama nilivyosema kwamba siku tatu kabla washajaza uwanja, na maana ni wapo nyuma yetu. Kwa hiyo kikubwa sisi deni letu ni kuhakikisha kwamba tunawapa furaha na tunaweza kuwini mataji msimu huu.
Wana Simba wanakufuatilia sasa hivi kupitia Azam TV, zungumza nao kuelekea Simba Day.
Asante. Kikubwa nachoweza kusema kwamba timu yao tayari ipo vizuri, imetoka Misri katika kambi kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo kikubwa tunawaomba tu mashabiki, kwa niaba ya wachezaji tunawaomba msimu huu waendelee kutusupport. Naamini kila siku wanatusupport, lakini msimu huu naamini kuna kikubwa zaidi ambacho kinakuja mbele yao. Kwa hiyo waendelee kutusupport na waendelee kutuombea dua. Vijana wao tupo tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba msimu huu tunaweza kuwini trophies.
Asante captain, kila la heri.
Asante.
Coach, thanks. Have a good luck.
Thank you guys.
69Media exclusive update.